To my channel. And also press this bell icon.
We. These people are fooling us. Hawa watu wanatudanganya. Hawa watu wanatuangalia, yani imekaa kama ile ya Charles yenye anapenda kusema unaniangalia, unaniona kama matako yako. Yani hawa watu wameanza kufanya vitu zingine vyenye havieleweki. Na hizi mambo sasa zikiendelea hivi. Hizi mambo zikiendelea hivi, bro, let me tell you. Hali si hali. Hali sio hali, ndugu zangu. Manake ukiangalia hawa watu ni kama washatengeneza, unaona at first kulikuwa kunakaa ni kama hakukuwa na communication between the Bravo and the OCS na hao watu wengine. Kuna wale machama wawili, I think mmoja ni Bravo wenye walitumana a video ya warning video kuja kwa Senior Dev. Those two people. Lakini sasa hivi mahali tumefika, it's as if there is a communication ambayo imefanywa kutoka kwa wale watu wawili ikaingia mpaka ikamkuta Bravo. Kuna kitu Bravo ameambiwa. And this is why mimi ninaangalia naona hapa mahali ambapo Bravo anakaa kupelekwa those cells, mimi sina imani na hao wa OCS ambao Bravo anawekwa kwa maseri yao. Manake mimi naona mahali tumeenda mpaka tumefika, mambo imekorogeka, na hii mambo imekorogeka kwa sababu ya kupeleka Bravo kwa seri. Manake uwezi ukaniambia the same same things ambazo wale machama wawili walienda kuwapa kwa mavingumu na wakaenda kuwekewa nguvu ya kufanya kazi, na sasa hivi tunasiona hizo vitu zikiendelea kufanyika polepole mpaka Bravo behaviors zake zinaonyesha it's as if there is something that is going on. Kuna kitu hapa. Ndio manake nakuambia ndugu zangu, kama unataka kufahamu ni nini kinaendelea, karibia hapa, weka like kwa hii video, kama ni mpya subscribe uweze kuelewa ni nini kinaendelea. Sasa ukimuona Bravo, kwanza nataka kwanza tuangalie the behaviors za Bravo. They have changed, really changed. Bravo amechange. Na the way Bravo ana change, unaweza ukadhani ni kama haya ndio sasa kumbe tumefika. Sasa ile unaangalia unaona kumbe ndio tumefika. Bravo ndiye ameanza kufunguka, ndiye ameanza kutuambia mahali maid yuko. Ukicheka, ukifurahi, kumbe ndio unaruka from the frying pan ukiingia kwa moto. Don't laugh with that gaidi. Huyo gaidi ni gaidi tu, hata ukimfanyia nini bado atabaki kuwa gaidi. Na mimi niliwaambia, angalia ile siku yenye Bravo akaanza kuzungumza, akasema ndio, I will take you where the maid is, but I will not tell you where. Hiyo kitu nikawa nafikiria mara mbili mbili. That statement ikanichanganya sana. Sasa hivi vile tunavyoongea, mumeona mahali imetupeleka. Imeenda to a point tumekuja kurealize Bravo alikuwa anatafuta a narrow escape aende. Sasa ndio huyu amerudi hapa kwa studio. The guy is laughing. Jamaa anacheka. Jamaa anafanya DCI Fred kama cartoon. Jamaa anamchekelea, yani anacheka tu ana hey, I wanted to show you where the maid is, but you people refused. Eh? Jamaa sasa ameanza bado. Mimi niliwaambia gaidi ni gaidi. Huyu jamaa mahali tutakuja kujua kama atabadilika, saini yake itakuwa ni moja. Tusiruke tu tuone kama Bravo anaweza akageuka akawa mtu mzuri hivyo hivyo. Hilo nalo ni urongo. Bravo will never change. And if Bravo ata change, kitu ya kwanza chenye tutaona sign ni ile pride ambayo Bravo ako nayo. Hiyo pride mpaka tuone imeisha. Jamaa amenyenyekea from the heart, ndio tujue huyu jamaa atakuwa amegeuka kweli. Lakini hivi hivi kama bado yuaongea na hiyo kiburi yake, hey, I'm telling you people, we have a long way to go. There is a long way to go. Mimi sasa kile kitu ambacho ninaona hapa, DCI Fred ni akuulize huyu jamaa kopa. Huyu jamaa ni akule msumari aende. Akishaenda Senior Dave na DCI Fred au watu wanatosha kwenda kutafuta Charles. Manake Charles ndiye alienda na ule house manager. Na Charles for sure anajua that lady yako wapi. Charles know and know it very well yule maid yuko wapi. Mimi ninasema Charles andamanwe, Charles afuatwe. Na for sure let me tell you, si eti Charles yako mahali mbali amejificha. Charles atajileta mwenyewe, maana alikuwa ameenda na namba ya DCI Fred, and I'm very sure lazima ataanza kumtafuta. You see the same way amemfuatilia Elvis mpaka akapata Elvis yuko wapi, akaanza kutimiza yale mazungumzo yenye Praki walikuwa nayo na mavingumu kule kwa msitu, kwa sababu walikuwa mganga alikuwa amewaambia wataanza kuua, yani wataanza kutocha na kusumbua anybody who is related to Senior Dave. Wakasema not only related by blood but also hata kama ni wale watu wanamsaidia, mwenye anamuuzia mboga, mwenye anafanya nini, they will be on fire. Na nikawaambia juzi ndio wamechoose kufanya testing kwa Elvis. That is why mimi ninaona bado moto inawaka, bado there is fire, bado moto iko na bado kuna chemuka. Na the moment utakuja kuona kumepoa sasa, kumekuwa vizuri, ni wakati hawa watu vile ninawaambianga each and every day, hawa watu wame rest in peace, wameondoka. Bravo, kiburi ishe. Maana sasa is just here laughing na anacheka, ana brag. Eti alikuwa anataka kuwaonyesha where the maid is na wakakataa. Lakini for real sense, huyu jamaa alikuwa anawaelekeza kwa moto. Huyu jamaa alikuwa na seek for his own freedom. Alikuwa anatafuta freedom yake mwenyewe. Maana alikuwa anachigamba at first, anasema mimi hamtanichezea, hata mkinifunga naweza nikakaa nimefungwa hivyo for 3 good years. Wapi chai sahi mabega yameanza kuanguka kwenda chini kama mtu ambaye amekuliwa na kwashiorkor. Ameanza kuangusha mabega mpaka anakaa kujinyosha, anakaa kujifanya mabega imechoka na bado hata mwezi haujaisha. Lakini kiburi ilikuwa inamuonyesha hata miaka 3 bado ataendelea kuwa hapo na hakuna kitu atakachofanyiwa. My people, hapa sasa tuzidi kuweka Senior Dave na timu Senior Dave yote in prayers. Manake kile kitu kikubwa ambacho hawa watu wanataka kufanya ni kumwangamiza DCI Fred. Maana wanajua bila DCI Fred Senior Dave hawezi. Bila DCI Fred Senior Dave hawezi. Ndio manake wanamuandama DCI Fred more than even vile wanamuandama Senior Dave. My people, Mungu atusaidie tunapoendelea kuangalia hiyo mission. Let's continue praying for Senior Dave and DCI Fred. Manake ile hatari ambayo wanaendelea kuisogelea siku baada ya nyingine ni hatari kubwa sana. Lakini naamini with God on our side, Mungu akiwa upande wa kina Senior Dave, everything is possible na kila kitu itaenda well as planned, kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu sio Mungu kiwete, sio Mungu mwenye ni mrongo, ni Mungu ambaye anajua mwanzo na mwisho. Already the mission will end good Because we believe in God. Ni vile tu sisi kama wanadamu hatujaona mission itaenda wapi, but the mission will be good. Mungu ni mwema na kila kitu itaenda sawa. Anyway, my people, I love you. Muwe na wakati mwema, wakati mzuri. Tukutane on the next video and I will be happy to see you. Bye bye.
Rekodi like.